Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mtazamaji wa SAVP Online TV, hapa ndiko kile kisima cha maajabu. Tumekwisha wasili hapa na mwenyeji wangu ni chifu wa kabila la Wagogo, Lazaro Masuma Chihoma. Tumewasili hapa kwa ajili ya kupata undani juu ya hiki kisima cha maajabu, lakini hasa kwa kuanza, labda tupewe tafsiri halisi juu ya kisima cha maajabu. Chifu,
Naam.
habari za wakati huu tena?
Ni nzuri tu za kwako.
Njema kabisa.
Naam.
Hebu chifu, tuambie ukweli, tueleze ukweli kuhusu kisima hiki.
Ndiyo.
Ukweli ukoje?
Ukweli wa kisima hichi ni kweli maajabu yapo. Kisima hichi labda endapo utahitaji upatikanaji wake au unahitaji tu historia fupi.
Historia fupi.
Aha, hichi kisima kinakuwa na maajabu kwa sababu kuna ndugu zetu huko nyuma mwaka 1874 walitumbukia katika kisima hichi wakitoka kuoa sehemu za Chihanga huko kwa Wang'omvya. Walipofika eneo hili mvua ilianza kunyesha. Wakadumbukia kwenye kisima hichi wakiwa watu 32, wakafia ndani watu 29, watu watatu wakatoka wakaenda kumripoti ambayo yeye mwenyewe mwenye kisima hichi alichokianzisha kisima na aliyekipata hichi kisima alikuwa anaitwa Mzee Mperembi. Kwa lugha ya Chigogo Mperembi ni muwindaji. Alikuwa anakaa kwenye kisima hichi upande wa kaskazini hapo kidogo. Ndio wakaenda kumripoti kwamba tulipotoka kwenye ndoa huko wenzetu wamedumbukia katika kisima hichi. Walikuwa wanatoka huko kwa Wang'omvya Chihanga wanarudi Iyumbu. Sasa walipofia kwenye kisima hichi kwa muda mchache kisima hichi kilianza kutoa maajabu ya nyoka wanajaa wanatanda mdomo wa kisima. Baadaye kipindi hicho cha nyuma kulikuwa na watu wanaitwa wawizi au watabiri. Wakasema hicho kisima hao wanao nani hapo sio nyoka au ni babu zenu ndio wanatanda hapo. Kweli baada ya kuja kuwatambika nyoka wale wakawa tayari wanaachia kisima. Basi imani ndipo ilipochukuliwa hapo kuamini kwamba ndugu zetu babu zetu waliofia katika kisima hichi ndio wamebadilika kuwa nyoka, wanakuja kimiujiza ya nyoka. Basi kuanzia hapo kisima hichi haya maji tukawa tunayatumia miaka ya mbele yakawa yanatumika kama dawa. Ikaja kila mtu anapokuwa labda anaugua anakuja kwenye kisima hichi, anachukua ya maji, anaweza akanywa, akaoga, tayari akawa mzima. Hata mimi niliopo hapa, haya maji mimi nilikuwa nayatumia huko nyuma, ndio maana hata kwanza nilikuwa siugui huko nyuma mimi. Mimi nimekaa miaka yote nimezaa watoto na wajukuu nikawa sipati homa. Ila ikaja ikafika kipindi nianza kupata homa kwa ajili ya itilafu fulani, nilipewaga sumu kwenye nyama ndio ikatokea homa. Lakini toka sumu hiyo imeisha mpaka leo mimi siugui. Ni kweli nao nyoka mpaka leo hii bado wanapatikana. Kwa mfano kama mwezi wa 6, kama mtu mwingine anahitaji labda na yeye ashuhudie, huwa tuna ikifika mwezi wa 6 tarehe 15 naweza nikakamata ili kizazi kingine, kwa sababu tumezagaa vijijini, tuko wengi sana ambao tunaabudu hapa. Kwa hiyo waje na wenyewe kushuhudia swala la kisima, wanakuja kushuhudia na hao nyoka. Mimi hawa nyoka kwenye pori hili ni huwa hata nikija naweza nikawa napiga marimba nimejificha sehemu kwa kuwataka, basi wanakuja wananifuata pale na wakamata, basi siku ya tambiko na waonesha watu, baadaye tunawaachia tukihesabu kwamba ni babu zetu wa hapo awali. Kwa hiyo kisima hichi maajabu yake ni hayo. Hata kuna baadhi wengine walikuwa naumwa. Kwa mfano kuna kijana hapa yupo hapa alishawahi kuugua yeye macho, lakini alipokuja kutambikwa na baba yake hapa mwaka 72 mpaka leo hajawahi kuugua macho, baada ya kuja kuwaomba kwamba wamwache. Na yeye mzee sasa hivi huyo ni marehemu, lakini mwanawe yupo na leo hii tuko naye, hajaugua macho mpaka leo. Si wachache, ni wengi. Haya maji wanayatumia sana Dodoma vijijini. Ukija mwezi wa 6 unaweza kuta yani kila anayekuja huko anakuja na chombo kwa ajili ya kubeba haya maji. Mengine unakuta anakuja anatambika, anasema mimi kwangu kule mifugo inasumbua, sijui haizai. Akichukua haya maji akienda kutambikia na kuwaosha wale mifugo wake, tayari wanarudi katika ile hali nzuri. Kwa hiyo haya maji tunayatumia sisi kama dawa. Ni dawa ambayo ni dawa kiimani.
Sababu toka walianza kutambika maji haya tunaweza kuhesabu kama maji ya baraka kiasili.
Aha. Chifu, umetueleza kwamba kuna wimbo huwa unaimba ili nyoka waweze kutanda. Hebu tupe kidogo kwa sekunde chache wimbo wenyewe.
Hawa nyimbo ambazo hata huwa tunatambikia, yani kama ibada ya kimila, huwa tunaimba mirungu mirungu chili wana wenyu, mirungu chili mirungu mirungu chili wana wenyu, mirungu chili wana wenyu. Kwa hiyo hizi ni nyimbo ambazo huwa tunazitumia kipindi hicho cha ibada, ili ibada zetu za kimila, ili unajua tunaanza na wale mirungu. Sisi ni wale watu waliokufa ndio tunawasema mirungu. Yaani wale tunawatamka kwa sababu imani yetu tunajua kabisa kwamba walikufa lakini wako kwa Mungu. Kwa hiyo ukiwatamka hawa ni kwamba kwa sababu walinipenda, waliishi na jamii vizuri na mpaka leo bado wanatupenda huko waliko kwa Mungu. Kila mmoja ana imani hiyo kwamba wako kwa Mungu. Kwa hiyo tunapowaimba hivi na kulia shida zetu, tuna imani kabisa huwa wanafikisha kwa Mungu. Ndio maana haya yote huwa yanaondoka kama ni magonjwa, kwa sababu tukijua na Mungu, Mungu anatia nguvu yake kupitia hao, kwa sababu tuna imani wako na yeye.
Aha. Chifu, umetueleza kwamba mlikwisha kuingia watu 80 hata mwaka juzi, mwaka jana mliingia watu 80 na vikundi viwili vya ngoma.
Naam.
Hebu tueleze ukweli wa kuhusu hicho, mlango uko wapi?
Mlango uko hapo katikati, ukipita haya majani haya kuna mlango hapo. Sasa maji huwa yakiisha haya tunanywesha mifugo, yanaisha kabisa, yanabaki ya kwenye pango huko. Sasa hichi kisima kutoka hapo kina hatua kama 20 kwenda huko. Yani kama vile daraja. Ukiingia huko tena unakuta kimekata kona kama hatua 7 ndio kinaenda chini. Kwa hiyo ni nafasi kubwa mno, maji haya yakiwa hayapo humo ndani unatembea tu kama uko ndani ya nyumba. Kwa sababu hichi kisima ni kama jiwe kama limechongwa, kwa sababu chini jiwe, humu pembeni mote ni jiwe. Yaani ukiingia kwenye huo mlango ni jiwe pembeni, halafu unafuata na hiyo njia ni jiwe tu hilo hilo mpaka unaenda kukata kona, unaenda huko chini ndio unatumbukia.
Aha. Umuhimu sasa wa kisima hiki hasa kwa kabila la Kigogo ambapo wewe ndio kiongozi wao, umuhimu wake ni upi?
Naam. Umuhimu wake sisi hapa tumeweka, yani tuseme ni kanisa. Kwa lugha za kigeni wao wanasema kanisa, lakini sasa ichikutia haukumbichiro, yani sehemu ya kutambikia kwa lugha ya Kigogo, sehemu tulipatenga, yani chikutia chavi chatenga hano sehemu ya kukumbikira ili Mulungu yahuliche zetu, yani Mungu asikie yetu.
Kwani chifu hamumwamini Mungu?
Tunamwamini Mungu, ndio maana tunakuja hapa tunamtamka, kwa sababu haya makanisa si ya kigeni, yamekuja tu juzi juzi, yametukuta na sisi tunaendelea na ibada zetu. Makanisa haya yanayotoka Ulaya ina maana yalikuwepo, nani hayakuweko huko nyuma. Imani zetu ilikuwa ni matambiko tu. Wengine walikuwa wanatambika, wanatenga, hata kama hakuna kitu cha namna hii, walikuwa wanapendekeza kwenye makaburi makongwe ya babu zao kwa imani moja, kwa sababu wanajua babu yao yule akifa anaenda kwa Mungu. Kwa hiyo wengi, sio kwamba wengi wanategemea visima kama hichi chetu. Wengine wanakwenda kwenye makaburi. Hata sisi hapa tukitoka kwenye kisima hapa tunaingia na kwenye makaburi ya wale wakongwe ambao waliogundua hichi kisima. Yako maeneo haya. Huwa tunaenda tukianzia kwenye kisima kwa sababu ni wengi sana, tunaenda kwa wale watu mmoja mmoja tunatambika. Wamezunguka hichi kisima, makaburi yao yapo. Tunatambika. Kwa hiyo kile tunacho kiomba tunahisi, tuna imani huwa tunafanikiwa.
Tumepata kuelezwa kwamba hata haya maji mara nyingine mnatumia kama dawa ya kusafishia mifugo, hali kadhalika mazao yenu ili yasidhurike. Kuna ukweli gani?
Naam. Yani kuna kipindi tu hata wakati tu ibada ya mvua tunaimba tunasema chidwanga. Yani ile ibada sisi inaitwa chidwanga. Chidwanga, ukisikia kwamba leo kuna chidwanga, chidwanga ni ngoma za asili ambazo wanaimba, ni ibada za asili. Kwa hiyo haya maji tunayatumia kwa namna nyingi sana, hata watoto, mtu anaumwa kipindi kama hichi, mahindi, matango yameiva. Kwa mtu anayeelewa hichi kisima anakuja anachukua haya maji, kwanza anawaogesha watoto, anachukua anapikia mahindi, anawapa, wanaanza kula tayari, ili wasiweze kupata ile homa ya nyongo tu, kwa lugha ya Kigogo kutia mhungo.
Kwa maoni yako, kisima hiki kinaweza kikaingia miongoni mwa vivutio vya utalii hasa katika nchi yetu?
Tena sana sisi tulishapendekeza hata hapo nyuma kwamba hapa sisi ndi kwa sababu kwenye ndio kisima ambacho kimebaki cha asili ambacho ni cha muda mrefu na kina maajabu hayo. Tulikuwa tumependekeza pia tuweke na nyumba za asili hapa. Tuweke nyumba ile ambayo inaitwa ya Wabambali, Mwarabu alizikuta. Tuweke nyumba ambayo Mjerumani aliikuta. Tuweke nyumba ambayo Mwingereza aliikuta. Yaani zile nyumba za zamani, kwa sababu sasa hivi hata kwenye macho, hata kwa Watanzania wenyewe kwenye macho yao walishazisahau. Acha hizi mnazoziona mnazikutakuta, tofauti na hizo ambazo sisi tungelizijenga hapa. Hata wote wangelizishangaa. Ni nyumba ambazo zimeshapotea muda mrefu sana. Naam.
Lakini mbali na hilo chifu, Wagogo wenyewe ambao ndio kabila kubwa hasa hapa Dodoma wanafahamu uwepo wa kisima hiki, na kama je wanafahamu umuhimu?
Naam. Naam. Wanafahamu umuhimu kwa sababu hata hivi tunakusanya watu wengi sana. Kuna watu wanatoka wilaya ya Chamwino, kuna watu wanatoka wilaya ya Bahi, kuna watu wanatoka wilaya ya Manyoni, kuna watu wanatoka wilaya ya Mpwapwa. Wote huwa tunakutana nao mwezi wa 6 tarehe 15 hapa, na kila mmoja anabeba maji haya kwenda nayo nyumbani kwake kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mambo mengine ambayo anakuta yanayumba. Akienda na maji haya yanaenda kumsaidia kuhusu hayo matatizo. Yaani haya maji, hichi kisima, umaajabu ule, yani pamoja na wale watu kufia, lakini pia nafikiri hata jicho la Mungu anakitizama kisima hichi, kwa sababu liko hapa kabisa, kwa sababu anajua tunachokifuataga hapa ni kumtukuza Mungu.
Kwa hiyo jicho la Mungu liko hapa.
Hatuendi kinyume na yeye. Tunajua Mungu ndiye aliyeleta hivi vyote. Mungu ndiye aliyeleta hata maajabu haya yote ya visima, miti. Kwa hiyo mimi kwanza nimepewa uwezo wa kuijua miti. Miti mimi ninayoijua, nikwambie ndugu mtangazaji, ni miti ambayo nikianza kutajia mtu mwingine anaweza kana anajua miti 20. Lakini mimi miti ninayoijua ambayo ni msaada kwa mwanadamu, ambayo inatumika katika mwili wa mwanadamu, ni miti 158. Kila mti na jina lake na kazi yake ni nini kwenye mwili wa mwanadamu.
Mtazamaji, ni kushukuru kwa namna ya kipekee, na hapo tumechimbua kiundani zaidi juu ya kisima, asili yake, na je ilikuwaje mpaka kikaitwa kisima cha maajabu. Lakini pia tumeangazia kiundani kwamba walikufa watu 29, lakini tumeelezwa kwamba kuna vikundi vya ngoma viwili pamoja na watu 80 ambao wanaingia katika hiki kisima, na mwaka jana waliingia kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu wa 2020 kurudia tena kuendelea na ibada zao za tambiko. Maji haya ambayo tumeelezwa na chifu, tumeelezwa kwamba ni maji yanayotumika kwa ajili ya kufanya matibabu mbalimbali. Lakini kuna mtu ambaye alikwisha kutibiwa na maji haya, lakini chifu ametueleza hata watoto wake hawaendagi hospitali, wanatibiwa kupitia maji haya. Usikose kutufuatilia katika sehemu nyingine ya pili ya makala hii, ambapo tutakupitisha moja kwa moja namna ambavyo chifu anaita nyoka, na utawashuhudia nyoka wakitambaa ndani ya mwili wa Chifu Lazaro Masuma Chihoma, kiongozi wa kabila la Wagogo. Ni kuage hadi mara nyingine, lakini ni kukumbushe tu kwamba mwenyeji wangu alikuwa ni Chifu Lazaro Masuma Chihoma, ambapo ndiye alitusimulia hasa mengi ambayo alikuwa anayajua katika kisima hiki. Nikushukuru sana chifu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tutakuja tena sehemu ya pili na utatuonyesha nyoka namna ambavyo wanakutambaa kwenye mwili.
Hamna shida, sina. Karibuni sana, kwa sababu na mimi nashukuru sana kwa sehemu hii. Kwa kweli sisi tuna imani nayo sana. Tunaomba serikali itazame mahali kama hapa. Ni sehemu ambayo inategemewa na watu wengi sana kutoka vijijini. Hata mwingine akijikwaa tu utasikia anataja kisima. Yaani wamefanya kama kiapo hapa. Wana imani zao zote ziko hapa. Kila akijikwaa anasema kisima. Yaani hiyo ni lugha inatumika. Nzoka kisima. Yaani nyoka iko kisimani.
Ni kushukuru sana, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare SAVP Online TV ili uweze kupata mambo mengi ambayo yanatokea ama mambo mengi ambayo tunayaripoti, na kuaga kwa kuchovya maji ya kisima cha maajabu.
Katika haya dhuru.
Haya zuri, maji mazuri. Haya zuri. Sisi ni maji. Haya ni maji baraka.
Nimekwisha kupata tiba. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.